Watazamaji ambao mnatazama Wasafi TV muda huu na ambao mnatazama kupitia YouTube Wasafi Media, na kwa wale wote ambao mnatazama kupitia online media au popote pale ambapo unapata matangazo haya, Barnaba aje kutuelezea hii 18 inamaanisha nini kwake, ina maana gani? Karibu sana Barnaba.
Yeah. Fupi. Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Elias Barnabas maarufu Barnaba Classic, mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Awali ya yote nitangulize shukrani zangu sana kwa Mwenyezi Mungu kwa neema na pumzi mpaka kufikia hapa tulipofikia leo, lakini pia nishukuru sana kwa ujio wenu na kwa wengi mliojitokeza. Kwa moja straight kwenye nia na dhumuni kilichotuleta hapa leo. Mabibi na mabwana, napenda kuwakaribisha nyote kwenye place hii. Habari za muda huu nyinyi nyote mliopo hapa. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari wote walioweza kujitokeza siku ya leo kuweza kujua nini hasa juu ya wito huu. Wengi wenu najua mliweza kupata nafasi ya kuona juu ya posti zilizoweza kuandikwa mitandaoni 18, na mlikuwa mmejawa na maswali mengi vichwani mwenu na mkawa mnajiuliza inahusu nini au inamaanisha nini. Sasa leo niko hapa kuwapa majibu na maswali yenu juu ya posti hii ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni na ikionekana imeandikwa 18. 18 inaashiria umri wa msanii Barnaba Classic Mopao kuweza kudumu kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava tangu kuanza kwake kwa kazi ya sanaa na safari yake ya miaka 18 iliyopo. Tasnia ya muziki hii aliyotumikia ilikuwa na mambo mengi na changamoto nyingi sana ndani yake. Kwenye kazi yangu hii ya muziki au safari yangu hii ya muziki, nimeweza kukutanisha watu wengi tofauti tofauti waliopo kwenye tasnia tofauti tofauti, ambao watu hao waliweza kunisaidia kwa mwongozo kuweza kufikia hapa nilipofikia leo. Napenda kutoa shukrani zangu zote za dhati. Okay. Napenda kutoa shukrani zangu zote za dhati kwa leo. Pia nimewakaribisha kwa sababu nina zawadi kubwa ndani yake ambayo nataka kuisema hapa. Toka nianze kazi yangu hii ya muziki, natarajia kutoa albamu yangu itakayokuwa ya 5, na hii ni moja ya gifted ambayo nimeizungumzia katika safari yangu namba 18, ambapo albamu hii nathubutu kusema na kutaja, na hii ni exclusive kabisa, itaitwa kwa jina la Love Sounds Different, ambapo kwa kifupi ndio maana tulikuwa tunasema 18 LSD, maana yake ni Love Sounds Different. Kwa hiyo hiyo ni habari mpya na ni tukio moja hapo kubwa ambalo ninalisema hapa leo kwa mara ya kwanza. Wengi mtajiuliza kwa nini Love Sounds Different. Basi iko hivi. Neno kama neno linamaanisha neno penzi husika au neno penzi husikika kitofauti na maneno mengine. Na kama mnavyonijua mimi huwa naimba sana stori za mapenzi na huwa napenda kutoa mafunzo na mikasa mbalimbali juu ya mapenzi kwa mashabiki zangu. Lakini tukiachana na hilo, tukija kwenye kifupi cha LSD, kisayansi neno LSD linamaanisha drug. Nikimaanisha kwamba muziki wangu huwa ni kama madawa. Yaani ukiingia kichwani mwako au vichwani mwa mashabiki zangu, na hii ndio maana kubwa ya inspiration kwenye hii albamu yangu ambayo itakayotoka mwezi huu wa 7 tarehe 28, na uzinduzi wake unahitajika kufanyika pale mjini Mlimani City.
Yes.
Okay? Kanisani kwa ufupi. Mashabiki zangu wategemee nini kwenye albamu hii ambayo inakuja kutoka kitofauti na albamu zangu zingine zote niliweza kusikia kutoka kwangu? Hili pia linaweza kuwa moja ya swali au maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, ni nini kitakachokuwa ndani ya albamu au cha tofauti. Nimepata nafasi ya kufanya kazi nyingi na wasanii wengi kwenye hii albamu yangu. Wasanii wengine wapya kabisa kwenye hii game ya Bongo Flava. Kwenye albamu hii kutakuwepo na wasanii wakubwa pia na wadogo ndani yake. Na kutakuwa kuna wasanii wanaotoka ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ujumla. Pia ningependa kusema kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitaambatana na albamu yangu mpaka siku ya uzinduzi hii, mpaka siku ya uzinduzi.
Kama dedication kwa mashabiki zangu wote, kutakuwepo pia na documentary ambayo inazungumzia maisha yangu yote kwa ujumla tangu nianze kazi hii ya muziki, kitu ambacho najua watu wengi wangependa kuona na kusikia au kushuhudia documentary hii ya maisha yangu itakayoweza kusimulia safari yangu yote ya muziki tangu nikiwa mdogo kabisa naanza kujitambua kisanaa mpaka hapa nilipofika. Mashabiki zangu kwa mara ya kwanza wataweza kunijua kiundani kabla sijawa Barnaba na kuona vitu mbalimbali na kujua nini nilikuwa nafanya na nilikuwa nafanya nini na nini na nilikuwa wapi na nikipenda kipi na kipi. Mimi nilipoamua kufanya machache haya na kujumuisha historia yangu ya maisha ya muziki kuweza kuwaonyesha watu namna gani na wapi nilipopitia, lakini pia kuelekea kwenye kilele hiki cha albamu yangu ambayo inaitwa Love Sounds Different, kifupi chake LSD, nitarudisha 18% nitakachokipata kuanzia kazi ya album, lakini pia kuanzia kwenye show na kila incomes ambayo itapatikana on different angles itarudi kwenye jamii kama society ya kurudisha jamii na kuwapa watu wenye uhitaji au kurudisha kwa watu wenzetu wanaohitaji, au vijana wenye uhitaji au watoto au kwenye sehemu mbalimbali zenye uhitaji. Kwa hiyo 18% itarudi katika jamii, kama tunasema giving back to the community and society. Na mapato yote yatakayopatikana kwenye albamu yangu na kuelekea kwenye kilele hichi cha uzinduzi hapo Mlima City tarehe 28. Kwenye hali ya chini kimaisha waliopo wako watu wengi wenye uhitaji, hususan kwa mfano watoto, wamama wenye saratani mbalimbali, kuna premature, autism na magonjwa au uhitaji wa mambo mengine mbalimbali juu ya jamii na watu kwenye jamii vile vile. Kwa hiyo tarehe 28 nategemea kuadhimisha tukio langu la safari ya maisha ya muziki wa Barnaba akisherehekea maisha yake ya miaka 18 kwenye muziki, lakini pia nitatoa zawadi ya album yenye track 18 na zote ni collaboration za wasanii ambao nimewashirikisha ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia 18% tutairudisha katika jamii, giving back to the community and society. Kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu na majamaa na marafiki wote ambao mnanitazama au mliokuja hapa na wale hata wasioweza kuhudhuria hapa leo, lakini pia serikali yangu kwa ujumla juu ya mchango wake kwenye tasnia ya muziki na sanaa kwa ujumla, bila kusahau viongozi wangu wa serikali ngazi ya juu, kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka ngazi ya chini, lakini pia familia yangu, ndugu zangu, baba na mama, hata na ambao nimewataja na siwataja, bila kusahau kumshukuru Mheshimiwa Rais pia, pongezi yangu ya dhati sana kabisa kwa kuweza kurasimisha mambo ya mirabaa na wasanii kuonekana kwenye sura mpya kama ajira iliyo rasmi na kuweza kujipatia kipato chenye uhakika, ambapo sasa hivi tunachukua posho zetu kila mwezi. Wanasema ndondondo si chululu. Mwanzoni tulikuwa tunakosa kabisa sarafu hata shilingi 100, lakini sasa hivi tunaweza kupata hata shilingi 100 au noti ya 500. Maana yake ni jasho lako. Siku zote ni vyema ukafanya kitu ambacho at least unaona kinakuingizia hata kama upati kikubwa. Kwa hiyo pongezi kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake, sekta nzima kwa ujumla, Baraza la Sanaa, Bodi ya Filamu na sekta zingine zote zinazohusika katika kuitetea sanaa na kuikuza. Pongezi kwa hilo sana. Lakini pia nisiache kushukuru sponsors wangu ambao wananisponsor na wamenisponsor wakiwemo Serena Hotel, DSTV, Ndondo TV, NS, Tatu Mzuka na watu wengine wengi, bila kusahau media partner wangu pia Wasafi TV, Wasafi Media kwa ujumla. Na huyu Barnaba amekuwa ndoto au kioo cha vijana wengi sana kwenye kujitazamia. Barnaba amekuwa daraja la kuvusha wasanii wengi sana. Barnaba amekuwa mwalimu wa watu wengi sana. Barnaba amekuwa mfano kwa vijana wengi sana na generation ya muziki kwa ujumla. Kwa hiyo na mimi nina furaha kusherehekea miaka 18 ya kuonyesha watu nilipotoka, ikawa kama funzo na elimu kwamba usikate tamaa, hakuna linaloshindikana na inawezekana. Lakini pia kuwaonyesha watu na Watanzania kwamba muziki sasa unakuwa na ni ajira ambayo inaweza kubeba watu wengi na kusupport watu wengi vile vile kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana mabibi na mabwana, natangaza rasmi kilele cha miaka 18 ya Barnaba, lakini pia natangaza rasmi kufungua milango ya sponsors wengine ambao mnaweza mkaja kutusaidia na kusponsor. Milango iko wazi na tuna siku karibuni 20 na kitu hapo. Kwa hiyo karibuni sana, tutawafuata wale mnaweza kudonate na kuja wenyewe pia, karibuni, milango iko wazi. Lakini the more details that are coming, tutaweza kuisema kwenye public, kwenye media na sehemu zingine. Na bila kusahau sponsor wangu wengine ni Ndoto Media. Kwa hiyo karibuni sana, hawa ndio ni sponsor wangu ambao wameshiriki na mimi kwenye safari hii, lakini nawakaribisha sana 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 kwenye kuelekea safari hii. Tukio litakuwa rasmi Mlimani City tarehe 28 katika kuadhimisha miaka 18 ya Barnaba, na Barnaba atatoa gift ya album ambayo ina nyimbo 18. Unataka kujua ni wasanii gani ambao wameshiriki ndani ya nchi, nje ya nchi?
Tutafanya reveal party tarehe 18 mwezi huu pia, na tutaisema, na hapo tuta announce cover ya album, tuta announce track list, tuta announce moja kwa moja na vitu vingine ambavyo msiovijua, lakini na kupata kujua nafasi ya wasanii ni nani na nani wameshiriki na ni nani na nani wapo huko ndani, na ni collab kweli kweli, na hii sio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.